Gachagua azidi kutoa siri nzito huku akijitenga katika mashambulizi yaliyofanywa katika shamba la aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa mujibu wa ripoti ya Rigathi Gachagua, anasema kwamba yeye hakuhusika popote, sababu wakati huo alikuwa naibu wa rais katika nchi ya Kenya kwa utawala wa Rais William Ruto. Rigathi Gachagua akijitenga akisema kwamba hakuwa mmoja wa watu ambao walihusika kwenye mashambulizi hayo, ambapo shamba lake Uhuru Kenyatta liliweza kuvamiwa pale Northlands, ambapo mpenzi mtazamaji aliweza kuiba mifugo katika shamba hilo. Nikinukuu, Former Deputy President Rigathi Gachagua has addressed the controversial 2023 raid on former President Uhuru Kenyatta's Northlands property, distancing himself from the incident and pointing the finger at President William Samoei Ruto, akitaja Rais Ruto kama mtu aliyehusika katika mashambulizi hayo. Habari hizi za kujia moja kwa moja jioni hii katika chaneli yako muro kabisa ipendayo ya Alema TV. Zidi kusubscribe na usiweze kusahau kulike.